Na nitasema kitu kimoja hapa, madeni ambayo serikali inayo yetu kama chama, tunauliza tafadhalini, ndugu zetu, tupe pesa yetu.
Basi ODM nayo inasema mtulipe deni letu ama tuache kuhusika kwenye mazungumzo ambayo mnataka tufanye na chama cha UDA. Hivyo ndivyo chama cha ODM ilivyosema kule Mombasa. Anasema kwamba sisi kama chama tunataka tulipwe pesa ambazo tumedai serikali, maanake wako na deni ya serikali kwa chama cha ODM.
So I think probably, according to ODM, there are no talks without money. And according to Simba Arati, one of the deputy party leaders, according to him, the government owes the ODM party 12 billion Kenya shillings. Now they say they do not need President Ruto's money to conduct their campaigns. They deserve money from the political kitty that is given to political parties from the government.
Ambapo kuna chama ambacho kipo katika hali ya sintofahamu, hakijui kifanye hivi na hivi, ni chama cha ODM kwa sababu kipo serikalini, mguu mmoja upo serikalini, mguu mwingine uko nje. Wanasema kwamba bado hatutahusika kwenye mazungumzo mpaka pale ambapo sisi kama chama cha ODM tutahisi kwamba tuko imara kwenye ground. Maanake kuna ile Linda Ground na kuna hii Linda Mwananchi, lakini hii Linda Mwananchi bado iko kando kabisa na Linda Ground. Kwa hivyo nafikiri ni some of the demands ambazo chama cha ODM kinaweza kuagiza kutoka kwa serikali, hasa chama cha UDA kulipa madeni. I think is it that they don't have strong points to negotiate with UDA, ama hali iko namna gani?
They're still undecided. Probably they still want the DP seat. Wanataka DP seat, sasa wanataka walipwe pesa. Let's see how that goes.